Na kama kawaida, leo tunazungumzia kuhusu mapenzi. Ama kweli mapenzi ni kitu kitamu mwanangu. Leo nimekuja na mada moto moto. Nataka leo niweze kuambia kuhusu haya maneno ambayo tunasemanga, je, hili tendo la ndoa ama ngono inafaa kuishi kwa muda mgani, ama unafaa kufanya tendo la ngono kwa muda upi kwa mara kwa mara, kwa sababu watu wengi hawajui waweze kuishi kwa waweze kuingia pale wakati ambapo wanaingia katika kucheza ule mchezo ambao tunasemanga ni mchezo wa mapenzi ama mchezo wa Mombasa Raha ukitaka, hawajui waishi pale kwa muda upi ama inayofaa kukaa kwa muda upi. Ningetaka sana niseme kwanza, utafiti unaonyesha kuwa kwa wale wanaume ambao wanakaa pale katika kitandani ama katika kwenye kutombana kwa muda wa dakika 1 kwa dakika 2, hiyo ni kidogo sana, ni muda kidogo sana. Wengine tu wanazama tu na kutoa, alafu wanamaliza na story inaisha, wanaweza kumwaga na hiyo story inaisha. Lakini utafiti pia unaonyesha kuwa watu wengi wamekuwa wakiniuliza, je, Katarina, nakaa pale kwa dakika pengine 20 ama dakika hata 30, lakini ule ume wangu unaenda chini. Ni kwa sababu umechoka na huo muda ni mrefu sana. Na pia mwanamke pia yeye pia mwenyewe anaweza kuchoka. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kufika pale ambapo unaweza kuwa unasema ati mimi unaweza kukaa kwa ule muda mrefu, kwa sababu watu wengi sana wanaweza kutazama hizi video ambazo tunasemanga ni video za ngono, na wanaweza fikiria ati wale watu ambao wanatazama wale watu ambao wanafanya zile video za ngono ni kitu cha kweli, lakini si kitu cha kweli. Wao ni waigizaji na wanaweza kukuweza kukuentertain ama kuweza kukutumbuiza kwa muda ule wanaweza taka, hata lisali moja ama masaa mawili wanaweza kufanya kwa sababu wao wanaigiza, lakini si ukweli. Kwa hivyo mwanaume ambao ama mwanamke ambao anaweza kufanya mapenzi ama kutombana kwa muda wa dakika 1, dakika 2, hiyo ni wakati kidogo sana. Utafiti unaonyesha kuwa wakati ambapo watu wanatombana kwa katikati dakika 3 kwa dakika 5, hiyo ndio wakati mzuri sana ambapo unaweza wewe mwanamke ama mwanaume unaweza kuweza kufurahia lile tendo. Na pia hata kama unaweza kulast mpaka dakika 7, hiyo ni nzuri sana pia. Na hiyo tunasema wakati ambapo umeweza kuingiza ile dudu lako ama ile mashine kwenye kuma, hiyo ndio tunasema wakati, au hiyo ndio sasa kutombana. Hatujaweza kuhesabu ile tunasemanga ni kumtayarisha mwanamke na pia kumtayarisha mwanaume, vitu ambazo tunasemanga kama kubusu na kupapasa, ama kitu ambacho tunasemanga kwa Kiingereza tunasemanga ni sensual massage. Hatujaweza kuhesabu hizo. Tunasemanga wakati ambapo mwanaume ameweza kuzamisha ile mashine kwenye kuma, inaweza tu kuchukua muda ambao tunasemanga ni hizo dakika kati ya dakika 3 na dakika 7, hiyo ndio muda mzuri, ama dakika 3 na dakika 5. Kwa hivyo huo ndio muda mzuri ambapo watu wengi wanaweza kuweza kujivinjari, lakini hatuwezi sema ati hiyo ndio tu muda. Kwa hivyo wanaume wengi waweze kushangilia hapa na kupiga deremo na shangwe kwa sababu wanasema hey, mimi basi niko sawa, niko sawa. Mimi nasema tu hivi ni kulingana na utafiti. Na pia wanawake wanaweza kurusha mawe waseme, jamani Katarina, mimi mwenyewe siwezi kutosheka kwa huo muda tu, ni mfupi sana. Lakini ninasema inategemea kutoka kwa mtu hadi kwa mwingine. Wakati mwingine mwanaume anaweza kuwa pengine anaweza kulifanya lile tendo, lakini hajui kulifanya vizuri, hajajua kumtayarisha yule mwanamke vizuri. Kwa hivyo inachukua muda mrefu sana yule mwanamke kufika kilele, na hawezi pia yeye mwenyewe kuweza kufurahia kwa sababu inachukua tu muda mrefu. Kwa hivyo kwanza uweze kuelewa jinsi ya kumtayarisha yule mwanamke, kwa sababu wakati mwingine tunasemanga wanawake ni kama jiko. Wakati mwingine unachukua muda mrefu sana kuiwasha ile jiko, lakini wakati ile jiko inaweza kushika moto, ni vigumu sana kuweza kuituliza kwa sababu moto utakuwa ukiwaka.
Kwa hivyo kwanza uweze kujua kuweza kuitayarisha ile jiko, kuiwasha vizuri, ili wakati ambapo mtaweza kwenda katika lile tendo la ndoa, mwanamke wako hataweza kulalamika na aseme jamani, umenifanya kwa dakika 1 ama dakika 2. Lakini kitu cha muhimu ni kuwa hatuwezi sema hati hizi ndizo dakika mwanamke ama mwanaume anaweza kushiriki katika hili tendo la ndoa na hiyo ndio peke yake. Hiyo nimesema ni kulingana na utafiti, lakini italingana na watu ambao walio kwenye ndoa, kwa sababu wakati mwingine unaweza fanya hizo dakika 20 lakini hata usimtosheleze mke wako, kwa sababu wakati mwingine unaweza lifanya lile tendo na kwa sababu ya ile kuzamisha ile mashine na kuitoa, inaweza kuwa na ile kuma inaweza kuwa inakuwa dry. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana, unaweza kutengeneza kitu tunasemanga friction. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana mwanamke kuweza kufurahia, inakuwa ni uchungu. Kwa hivyo kwa sababu wakati mwingine karaha, wakati mwingine inakuwa ni uchungu. Kwa hivyo basi inafaa kuwa kwanza wewe mwenyewe kama mwanaume uweze vile kujua vile utaweza kumfurahisha huyu mwanamke wako, ama vile utaweza kumtayarisha na yeye ajue vile ataweza kuifurahia hili tendo la ndoa. Si lazima ikuwe ni dakika 20, si lazima ikuwe ni dakika hata dakika pengine dakika 15 ama kitu kama hicho. Dakika 3, utafiti umesema dakika 3 inatosha ama dakika 5. Inategemea ni vile ambavyo umemtayarisha yule mwanamke, ni vile ambavyo umejitayarisha na ni vile ambavyo umeweza kujua ule mahiri, kwa sababu kuna siri za kufanya mapenzi, kuna siri ambazo zinafanya wewe kama mwanamke uweze kuridhika pale kitandani na wewe kama mwanamume uweze pia kuridhika pale kitandani, kwa sababu ndoa ama hili tendo ni la watu wawili, si la mtu mmoja. Ndiposa mimi nasemanga kutombana na sisemi kutombwa, kwa sababu hili tendo ni la watu wawili. Kwa hivyo wakati ambapo nyinyi wawili mnaweza kuingia pamoja na mnaweza kuingia katika lile tendo, mnaweza kufurahia tu zaidi na mnaweza kuwa watu ambao mnaweza kufurahia. Na nimesema hivi, dakika 3 ama 5 ama pia dakika 7, lakini ikizidisha iweke ifike dakika 20, wakati mwingi si nzuri, wakati mwingine inakuwa chungu, kwa sababu inawezekana kuna vitu ambavyo vitafanyika pale, na pia ile mashine inaweza pia kuchoka wakati mwingine, na ile mashine pia inaweza kupata majeraha kwa sababu ya ile friction. Kwa hivyo ni vizuri sana uweze kujua kujitayarisha. Natumai nimejibu hilo swali vizuri. Kama ulikuwa unajiuliza, je, nafaa kulast? Kwa sababu nimeona watu wengi sana wanauza hizi dawa, ati dawa ya kuongeza nguvu ya kiume, lakini ukweli ni kuwa kama wewe unaweza kukaa katika pale katika lile tendo la ndoa kwa wakati wa dakika 3 ama dakika 5, wewe uko sawa, hauhitaji nguvu za kiume zingine, wewe uko sawa. Unafaa tu kujua vile utaweza kumtayarisha yule mwanadada ili aweze kuwa pia anaweza kufurahia ile tendo la ndoa. Haya basi, naona kuna mtu anasema nipe your number. Namba yangu ni plus 3 plus 3 plus 3 8 5 9 9 1 7 6 2 2 0 38. Hiyo ndio namba yangu. Watu ambao wangetaka kuniangalia ama kuweza kunitumia jumbe ambazo nasemanga sana usiweze kunipigia simu tafadhali, kwa sababu kuna watu wengi wanataka kunipigia simu, lakini ni ngumu sana mimi kupata simu zenyu kwa sababu mimi ni mtu ako na vitu vingi sana za kufanya. Kwa hivyo ukinitumia ujumbe nitaweza kukupata zaidi. Ninaona kama basi uko na swali, huu ni wakati wa kuweza kuuliza swali, kwa sababu nimeweza kuweza kusema tuseme na pia kuweza kuweka hiki kipindi pamoja ili tuweze kujibu na kuuliza maswali. Haya basi, naona muona pale Christine, mafunzo yako iko poa sana. I love you Mama Africa. Asante sana. Namuona Martin, I'm really enjoying the show. Namuona pale Kizito, karibu sana. Unaweza kuenjoy show vizuri sana.
Amesema, oh, mimi huenda 7 to 9 minutes. I thought I have a problem. You don't have any problem. Eh? You just have to know how to deal with it. If your lady doesn't enjoy it, ujue vile utaweza kuweza kumridhisha. Lakini hiyo ni nzuri sana, ni wakati tu mzuri. Namuona pale hivi ni chuo gani unajifunzia hayo maujuzi? Nishajifundisha katika chuo ya mapenzi na nisha pia nikachukua ile cheti cha kuweza kufundisha watu mambo ya mapenzi. Kwa hivyo niko nimesomea tunasemanga kitu kinasemanga counseling ama kitu ambacho tunasemanga katika Kiswahili. Kiswahili ni kucancel watu, kwa hivyo niseme kwa Kiingereza. Kwa hivyo nimeweza kujifunzia katika chuo cha kimapenzi na pia niko na cheti tunasemanga kwa counseling. Ama mshauri, nimekumbuka ni jina ushauri basi. Tuko pamoja, namuona pale Steven, namuona pale Mama Africa. Wewe inaonekana mkali sana kwa bed. Haya, niko locked, namuona 254. Namuona pole, hongera sana, umejibu vyema. Kwa hivyo asante sana kwa wale wote ambao wamefika hapa ili kuweza kujibu, kuona ile jibu la hilo swali ambao watu wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu. Kwa hivyo kesho tuonane, kesho pia ni siku, tuonane hapa hapa ili tuweze kuzungumza mengi, na pale watu ambao wanatafuta wapenzi, saa zenu ni saa 4 jioni kila siku, wanawake kwa wanaume, hatubagui. Kwa hivyo mje hapa kwa wingi, ambia rafiki zako kuhusu hii chaneli ambayo tunatafutia watu wapenzi, na ni wapenzi ambao ni wako serious, ni wapenzi ambao wanatafuta watu pia wako serious. Hatutaki watu ambao wako na mzaha hapa, kwa sababu hapa si pahali pa mzaha. Kwa hivyo natumai nimejibu swali lenu. Na ningetaka sana tuonane kesho na mulale salama. Namuona pale mtu anasema John Lazaro show iko hot sana. Karibu sana John. Namuona pale, mimi sijui kuingia link yako. Aha, unaweza tu kubonyeza hiyo link alafu utaweza kujipata pale uweze kuweza kuandika jina lako, alafu mara moja utaingia tu kwenye show. Iko hivyo tu zaidi, hakuna kitu kingine, ni ngumu sana. Kwa hivyo utaweza tu kubonyeza link alafu uingie kwenye show. Naona mtu anasema bye bye, nawapenda sana nyinyi wote kama mashabiki wangu, laleni salama ama mlale mnone, na tuonane kesho jamani, mkiwa mmenona. Kwa heri, nawapenda sana. Tuonane kesho.